Ningependa tufanye zoezi na maagizo ya zoezi letu ni chagua neno lenye maana sawa na ulilopewa. Chagua neno lenye maana sawa na ulilopewa. Tuanze. Moja, amefungwa katika gereza. Amefungwa katika gereza na neno letu ni gereza. Kwa hivyo tunachagua jibu lenye maana sawa na gereza. Majibu ni jela, ngome. Nitatua baada ya kila swali ndiposa uweze kuchagua jibu nami nitakupa jibu mwafaka. Jibu sahihi ni jela. Jina jingine lenye maana sawa na gereza ni jela. Swali la pili, kijiji chetu ni kizuri. Kijiji chetu ni kizuri. Mji, kitongoji. Neno lenye maana sawa na kijiji ni gani? Jibu sahihi ni kitongoji. Jina jingine lenye maana sawa na kijiji ni kitongoji. Swali la tatu, tulifika salama. Tulifika salama. Tuliwasili, tulirudi. Nitakusihi uangalie maneno yenye yamepakwa rangi ya samawati ndiposa uweze kuchagua jibu lenye maana sawa na maneno hayo. Jibu letu sahihi hapa ni tuliwasili. Tuliwasili ni neno lenye maana sawa na tulifika. Swali la nne, tulinunua vitabu vichache. Tulinunua vitabu vichache. Neno letu ni vichache. Kwa hivyo, haba, vidogo. Jibu mwafaka ni vidogo. Vichache na vidogo, maneno hayo yana maana sawa. Haba ni vingi. Vingi. Swali la tano, ugali huliwa kwa kitoweo. Ugali huliwa kwa kitoweo. Nzima, sima. Neno letu ni ugali. Ni neno gani lenye maana sawa na ugali? Neno hilo ni sima. Sima lina maana sawa na ugali. Sawa? Swali la sita, Mbongolala ni mzee maskini. Mbongolala ni mzee maskini. Fukara, mkulima. Jibu sahihi ni fukara. Neno maskini lina maana sawa na fukara. Sawa sawa. Swali la saba, jogoo ni kukundume. Jogoo ni kukundume. Kwa hivyo kukudume tutamuitaje? Jina jingine lenye maana sawa na kukudume, beberu, njimbi. Jibu mwafaka ni njimbi. Kukundume tutamuita njimbi. Beberu ni mbuzi ndume. Swali la nane, mama hana huzuni. Mama hana huzuni. Simanzi, hasira. Neno sahihi au jibu sahihi hapa ni simanzi. Simanzi ni neno lenye maana sawa na huzuni. Swali la tisa, kila mtu anaogopa kifo. Kila mtu anaogopa kifo. Maiti, mauti. Jibu sahihi ni mauti. Kifo na mauti, maneno hayo yana maana sawa. Maiti naye, neno jingine lenye maana sawa na maiti ni mfu. Swali la 10, mchukuzi amebeba mzigo. Mchukuzi amebeba mzigo. Mpangazi, mchuuzi. Jibu sahihi ni mpangazi. Mchukuzi ndiye mpangazi. Na mchukuzi au mpangazi ni mtu anayebeba mizigo. Mchuuzi ni anayeuza vitu rejareja kwa kuvitembeza au kuchuuza. Swali la 11, mimi sijamwona tembo. Mimi sijamwona tembo. Mbongo, ndovu. Jibu sahihi ni ndovu. Neno jingine lenye maana sawa na tembo ni ndovu.
Natumai umejifunza maneno yenye maana sawa na mengine. Je, umepata video hii ya manufaa na ya kuelimisha? Kama ndio, tafadhali usisahau kusubscribe, kupenda video zangu, vile vile unaweza tumia wengine waweze kujifunza pamoja nami. Ningependa kuchukua fursa hii ni washukuru wote ambao wamesubscribe, ambao wanazidi kutazama video zangu, kuzipenda na kuniandikia ujumbe mfupi. Mnazidi kunipa motisha wa kufanya video zingine nyingi za kufurahisha, za kuelimisha, ndiyo kama hayo, na ningewasihi mtulie hapa katika chaneli yangu. Tuonane katika video yangu ijayo. Kwa heri kwa sasa.